Ya, vipi, uko sawa kweli?
Mimi niko sawa tu.
Kabisa. Maana naona kama vile umepoteza furaha kidogo.
Niko sawa.
Ila natamani kuzungumza baadhi ya vitu na wewe kama hutojali, lakini tangu ile siku ambayo tumekutana pale na kwenye situation ya mazingira ambayo nimekuona nayo, kwangu kidogo imenigia mshtuko na hatukuwahi kuzungumza chochote juu ya hili. So natamani kufahamu baadhi ya mambo yanayokuhusu wewe kama hutojali.
Ni historia ndefu, ila ngoja tu nikwambie kiufupi. Mimi nilikotoka nilikuwa nakaa na wazazi wangu pamoja na ndugu zangu. Baada ya wazazi wetu kufariki, kakaangu alinifukuza mimi kwa ajili ya auze mali.
Amekufukuza ili auze mali?
Ndio.
Ni kweli kabisa?
Mm.
Hivi ni kwa nini binadamu wa sasa wamekuwa wenye kuthamini sana mali kuliko utu na ubinadamu? Pole sana.
Asante.
Lakini pia ni kuombe kitu kimoja, jikute uko sehemu salama, kwenye mikono sahihi, ambayo bila shaka utafikia hatua ya kufanya maisha kwa uhuru, kwa amani, pasipo na mashaka ya aina yoyote. Jikute uko mikono salama kabisa. Sawa?
Nashukuru.
Nashukuru kama umeelewa kwenye hilo.
Alafu
Naam.
ile jana, yani vile mimi nimelala kitandani, wewe umelala chini, nilikuhurumia sana. Unaonaje tukawa tunalala pamoja?
Tukalala pamoja?
Ndio.
Yaani kitandani?
Ndio, kitandani.
Tunalala wote?
Ndio, tulale wote kitandani.
Ah, sawa sawa, mimi nimekubali. Nimekubali tu tutalala wote kitandani, la